Naitwa Mwalimu Freddy Danford, ni mwalimu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Pia ni mwalimu wa darasa la saba katika somo la Science and Technology. Pia mimi ni mwalimu wa darasa wa wanafunzi wetu wa darasa la saba. Jumla tuna wanafunzi 57 ikiwa ni jinsia ya kike 29 na jinsia ya kiume 28. Wanafunzi wetu hawa ni wanafunzi wa kwanza kuingia kwenye mtaala huu mpya kwa maana ya competence based curriculum, ukitoa wale wa mwaka jana ambao walikuwa na mtaala wa zamani. Huu mtaala kidogo ni wa tofauti ukiwa unamtaka mwanafunzi awe na umahiri katika somo husika, kama ni Kiswahili, ni science au social study. Mwanafunzi namtaka awe na umahiri, hata uwezo wa kujibu swali lake kidogo linakuwa ni tofauti na yale maswali ya nyuma. Ni swali ambalo linamtaka mwanafunzi awe na uelewa mkubwa na namna ya kujibu maswali pia inamtaka mwalimu awe na uelewa mkubwa zaidi. Kwa sisi tumejiandaa vya kutosha kwa maana ya walimu walikuwa wakifundisha na washamaliza competence au mahiri zote katika kipindi ambacho tulikubaliana kama Fountain Dodoma. Kwenye kujiandaa walishamaliza topic na pia walishafanya mazoezi mengi sana, ikiwemo pia ni mitihani mbalimbali ya moko kwa maana ya wilaya, moko mkoa pamoja na mitihani ya joint. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri na tunamshukuru Mungu, wakati wakijiandaa matokeo yalikuwa mazuri sana. Ilifika mahali mpaka tukaweza kupata wastani au average ya A kwa maana ya darasa. Kwa sisi tunajivunia tumefanya kazi kubwa. Kwa kujiandaa na mtihani wetu wa mwisho wa darasa la saba, tuna imani watoto wetu watafanya vizuri kwenye kila somo na kupata average nzuri zaidi. Kwa hayo tu ni watoe hofu, mjiandae tu kupokea matokeo mazuri. Tukiwa tumebakiwa na siku kadhaa kumaliza mtihani wetu, nipende kutoa shukrani kwa wazazi wa darasa la saba kwa namna moja au nyingine ambavyo walionyesha mchango wao toka tunaanza mpaka sasa tulikuwa tunaelekea mwisho. Pia nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa Fountain pamoja na walimu wengine ambao walionyesha jitihada zao kuwafundisha watoto wale. Pia nipende kuwashukuru walimu wote wa darasa la saba ambao tangu mwanzo mpaka sasa wako nao na hawajachoka, pamoja na changamoto mbalimbali. Nipende kuwashukuru sana. Natumaini tutafanya mazuri na Mungu ni mwema.